Asante Roho kwa sababu ya kukubali kuja kuishi ndani yetu, sisi viumbe tulivyoumbwa na udongo. Roho wa Mungu kaja kuishi ndani yetu, ukatuisha tukawa viumbe vipya ndani ya Kristo Yesu. Tunakupenda jioni ya leo, Roho Mtakatifu, wewe utuongozaye, utulindaye, utuonyeshaye njia za kuenenda siku baada ya siku, na ambayo Bwana kwa neema siku moja kwa nguvu zako Roho Mtakatifu tutafika mbinguni na tutashangilia pamoja na malaika na malaika milele na milele. We praise your name this evening, Lord. Holy Spirit, as we continue to study more about you, pray that you shall continue to give us more insight and revelation, that we may understand you, that we may know you, that we may come nearer to God all the days of our lives, and that your name shall be glorified. In Jesus' name we pray and believe. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Kama una furaha ya wokovu, mpatie Bwana sadaka nzuri ya makofi. Kama una furaha ya wokovu, mpatie Bwana sadaka nzuri ya makofi jioni ya leo. Oh, glory be to God. Hallelujah. Amen, amen, amen. You may have your seat in the presence of God tonight. Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa sababu ya kuwa hapa jioni ya leo in this joy of the Spirit. Praise the name of the living God. Welcome to this wonderful midweek service on this beautiful Wednesday evening. We thank God for bringing us this far. We thank God for making us to be who we are. We thank God for keeping us safe and secure. And we know that God is good all the time and forever he shall be good. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahi kuwaona mkiwa mmehifadhiwa sana katika neema hii ya wokovu, na twazidi kuzungumza na kunena juu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. We continue this Sunday of the Holy Spirit, na naamini ya kwamba Mungu wa mbinguni anaenda kukubariki unapojua sehemu yako. Amen. God has never given his spirit to animals. He never gave his spirit to the angels. He never gave his spirit to anything else. Lakini kwa walio watakatifu akasema ya kwamba my spirit shall dwell in man who is righteous. Praise the name of the living God. How wonderful it is ya kwamba dini zingine zote duniani zinazoishi kutafuta Mungu, sisi Mungu anakaa ndani yetu. What a great privilege. Praise the name of the living God. That we can know God from within us. We can see God all over. We can feel Him in our lives, that He is ever walking with us. Praise the Lord. Nashukuru Mungu jioni ya leo kwa sababu Roho Mtakatifu anazidi kunena nasi. Go back to verse 15. Mahali umekuwa John 14:15. I want us to go through again this text that we have been studying and using it for the last 3 or so weeks. If you love me, keep my commandments. Verse 16. And I will pray the Father, and he will give you another helper, that he may abide with you forever. Verse 17. The Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees him nor knows him. But you know him, for he dwells with you and will be in you. Bwana Yesu asifiwe. God in us. When Jesus was born, they said he was to be called Emmanuel, God with us. Jesus says, I will send you another helper who will not only be with you, but he will also be in you. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba mimi Yesu nilipokuwa pamoja nanyi, nilikuwa pamoja nanyi, lakini anayekuja hakuji sasa kukaa tu pamoja nanyi, anakuja kukaa ndani yenu. Ndio maana maandiko inasema ya kwamba manabii na wafalme wa zamani walitamani sana kuziona siku zetu ambazo Mungu angelikaa ndani Amen. Siku moja Mungu ameambia Musa ya kwamba anatoa roho aliye ndani yake amweke kwa watu 70. And then the Bible says as God was distributing his spirit, kuna watu wengine walibaki kwa hema zao, na wakiwa huko wakaanza kutoa unabii, na watu wakaja kwa Musa wakamwambia Moses, kuna watu ambao hawako hapa, lakini mahali walipo wanatoa unabii. Wanauliza Musa, je, tuwazuie? Musa akasema hapana. In fact, ninatamani ya kwamba kila mmoja angejawa na huyu Roho na aanze kutembea katika njia za kiungu. Musa alitamani kanisa lake lijawe na Roho Mtakatifu kwa sababu wakati huo alikuwa anakuja juu ya selected people. Sisi leo maandiko inasema the Spirit of God is for us all. Bwana Yesu asifiwe sana. And before we go to the other group, Sunday we did three gifts of the Holy Spirit, and I want us to go to the fourth one and maybe the fifth one and sixth one if time allows. But one thing I want us to keep on remembering, mara nyingi tunapozungumza juu ya Roho Mtakatifu, kuna watu ambao fikiria ama walifanywa kuamini ya kwamba vipawa na karama za Roho Mtakatifu ni za watu fulani. Amen. Mafundisho ambayo kanisa liliwekwa ili kwamba likaweze kuwa na watu walio juu ya wengine. Amen. Kukawa na watu ambao wako juu ya wengine, kukafunzwa ya kwamba hata karama za Roho Mtakatifu hazitendi kazi kupitia kwa watu wote. But I want you to know, you child of God, ya kwamba the same spirit who works in the pastor is the same spirit who works in an intercessor. Are we together, church? Hakuna roho ndogo na hakuna roho mkubwa. Ya kwamba katika kila eneo ambayo Mungu amekuita kumtumikia, you need to be serving God under the same power that is working in the one who is standing on the altar preaching. Kilicho na utofauti ni ofisi ambazo Mungu ametuweka. Amen. Bwana asifiwe sana. The Spirit of God, John chapter 2 verse 28. Natamani tusome maandiko haya mpaka yatuingie. Bwana asifiwe sana. Najua tumeyasoma kila Sunday. Mchungaji Mosegere ameyasoma karibu kila Sunday. But I want us to read these scriptures mpaka zituingie, because we have a problem in church. Mahali ambapo watu walifunzwa ya kwamba hizi vitu na hizi karama, the gift of the Spirit. Joel chapter 2, Yoeli 2 mstari wa 28. These gifts are for all of us. Every one of us should be a part and parcel of operating in the anointing and the power of the Holy Spirit. It shall come to pass afterward that I will pour out my spirit on all flesh. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema itakuja ya kwamba katika siku hizo nitamimina Roho wangu Mtakatifu juu ya viumbe zote. Hakuna mtu aliyestahili kubaki nyuma. Hakuna Mkristo aliyeokoka alistahili kubaki nyuma in the outpouring of the Holy Spirit. It is unfortunate ya kwamba tuko na watu kanisani ambao hawaja experience the move of the Spirit in their lives. But I am believing God, kabla hatujamaliza mafundisho haya, kila mmoja wetu shall experience the power and the anointing of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Look at Acts of Apostles chapter 2 and verse number 4. Acts chapter 2 and verse 4. Matendo 2 mstari wa 4. This is a scripture we have been reading always. And they were all The name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile ambavyo kila mmoja wetu atakuwa anasimama na ushuhuda, kila mmoja wetu atakuwa anatembea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tukifika hapo, kazi yangu itakuwa rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama unataka kuona nikiishi miaka mingi, wewe komaa ufike hizo viwango. Praise the name of the living God. Ili kwamba hatutakuwa na kazi nzito kanisani, tutakuwa tunatembea na masoja. Praise the name of the living Father. Mahali ambapo tutakuwa tunasikia kuna mboma inakuwa terrorized na mapepo, hatukai kutafuta nani hayuko kazi, ni yule tu simu itapigia hivi, oh, imeingia kwa dada fulani, kimbia hapo next, kemea hiyo mashetani, toa hiyo pepo hapo, halafu rudi nyumbani. Praise the name of the living God. I am looking forward to a strong church. I'm looking forward to a strong church. Strong believers. Praise the name of the living God. First Corinthians chapter 12 and verse number 13. First Corinthians 12 and verse number 13. What does the Bible say? First Corinthians 12 verse number 13. For by one Spirit we were all, not pastors, not the evangelists, not the so and so. The Bible says, Paul is telling the church, by one Spirit we were all baptized into one body, whether Jews or Greeks, whether slaves or free, and all have been made to drink into one Spirit. Praise the name of the living God. We were all baptized into one Spirit. We were all baptized by the Spirit. Tukaingizwa into one body. This body is called the church. Kumaanisha ya kwamba kila mmoja aliye kanisani, aliye katika mwili wa Kristo should be filled with the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja aliniambia wanaume wanaogopa sana kujazwa na Roho Mtakatifu. Bado nafanya uchunguzi, sijui kama ni ukweli, lakini tutaongea na mzee nisikie kama ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu aliniambia, pastor, ukisema watu warudi kanisani ati wajaze, wanaume wanatoroka, hawataki hizi mavitu because they believe in themselves. Praise the name of the living Father. I am praying that we shall have men in this house who shall be ready to receive the Holy Ghost. Kwa sababu yale mambo yanaendelea katika mji huu, tukiwa ndani ya Roho Mtakatifu hayatatuona sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. What does Matthew chapter 3 verse 11 say? Then now we move to our point. This is to tell you that we are all, kila mmoja is supposed to be filled with the Holy Spirit. Matthew chapter number 3 and verse number 11. I want to show you some facts here. Ili kwamba usiwe unasema I indeed, this is John the Baptist. Huyu ni Yohana Mbatizaji anasema, I indeed baptize you with water unto repentance. But he who is coming after me is mightier than I, whose sandals I am not worthy to carry. He will baptize you with the Holy Spirit and fire. Yohana anaambia watu ya kwamba vile wote mnakuja nikiwabatiza, hivyo hivyo anayekuja baada yangu ndivyo aliyo na uwezo wa kuwabatiza wote na Roho Mtakatifu na moto. Jinsi ninaomba kanisa hili ya kwamba kila mmoja wetu abatizwe katika Roho Mtakatifu, tubatizwe katika moto wa Roho Mtakatifu, tubatizwe katika nguvu za kiungu in the mighty name of Jesus. Somebody shout yes. And the disciples wakaambiwa, ngojeni pale chumba cha juu Jerusalem. Because when the disciples were walking with Jesus, nakumbuka kuna siku maandiko inasema Jesus breathed into them and they received the Holy Spirit. But they were not yet baptized into the Holy Ghost. Bwana Yesu asifiwe sana. The day of Pentecost, kumbuka wakati Yesu anatembea duniani, you need to remember this, ya kwamba Yesu anapotembea hapa duniani, anatembea hapa kwa torati.
Asifiwe sana. Behold, the days are coming, says the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. This covenant, agano la Musa liliwekwa muhuri kwa dhabihu ambazo kuhani alikuwa anatoa kila mwaka. Are we together? And the Bible says, for every covenant to be established, there must be a testator. Yaani kuna mtu ambaye kuna damu itamwagika, and there is no way that Jesus could have brought in the new covenant until he shed his blood on the cross. Kwa sababu damu ya Yesu ndiyo ilikuwa iandike the new covenant. Wakati Yesu alikufa msalabani, his blood was shed. And then on the third day, the Bible says, he resurrected from the dead. Alipofufuka, maandiko inasema kuna mwanamke alikuwa hapo, alipomuona akamutaka kumgusa. Yesu alimwambia, usiniguze kwa sababu bado sijafika kwa Baba. What was Jesus going to do with the Father? He was taking the blood. Alikuwa anabeba ile damu yake, kwa sababu kila agano lazima liwekwe muhuri na damu. Ilibidi kabla Yesu hajaongea na watu aende katika hekalu mbinguni, apresent the blood of the covenant, ili kwamba this New Testament can begin to operate in the lives of people. Bwana Yesu asifiwe sana. There is no way the new covenant ingeanza kufanya kazi kwa watu kabla ya Yesu kupeleka damu ya dhabihu katika hekalu mbinguni. He is the high priest. The Bible says he is our high priest. He has taken his own blood to speak on our behalf before the Father. Na kwa hivyo aliambia hao wanafunzi wake ya kwamba mtakaa, maana sasa nimetia muhuri agano jipya. Ngojeni sasa yaliyoambiwa yatatendekea wale ambao watakuwa katika agano jipya. Akawaambia kaeni hapo tu, tayari agano jipya limetiwa muhuri, agano la kale lawekwa kando, nimetia muhuri agano jipya. Endeni Jerusalemu, ngoje hapo mpaka yaliyoambiwa yatatendekea watu wa agano jipya yawatokelezee. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says they stayed in the upper room. They also need to know exactly what are we waiting for. They were in a season of transition from the old covenant into the new covenant. Bwana Yesu asifiwe sana. The Pentecostal experience is the experience from the old to the new. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakakaa kwenye chumba cha juu, and when the Spirit of God came upon them, they transited from the old to the new. That is the work of the Holy Spirit. He is supposed to transit you from the old Christian to a new believer. Kwa sababu kuna watu ambao wanakaa kama wanafunzi wa Yesu bado bila kujawa na Roho Mtakatifu. Petro alikuwa muoga. Kabla ya kujawa na Roho Mtakatifu, Petro angeingia kwa maji anaanza kutetemeka. Kabla ya kujawa na Roho Mtakatifu, wanafunzi wa Yesu ingawaje walikuwa wanafuata Yesu, waliposulubiwa wote walitoroka. In fact, the Bible says mmoja wao alitoroka bila nguo. Lakini hayo mambo ilikuwa iishe siku ya kujawa na Roho Mtakatifu. That's why we have Christians even today ambao wameokoka, lakini mambo madogo madogo inawatisha. Tunazika watu waliojinyonga tukiambiwa ya kwamba ni watu walikuwa wameokoka. Am I talking to somebody in the house of God? Tuko na watu ambao wameokoka.
In the house of God. Kumaanisha mtu ambaye anatembea katika Roho Mtakatifu amezamishwa ndani ya Roho Mtakatifu, kumaanisha ya kwamba maneno yatokayo kwa kinywa chake yanatoka kwa Roho, masikio yake yako ndani ya Roho. Lakini leo tuna watu ambao waliokoka, lakini akianza kuzungumza utasikia hapa Roho ameenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu utasikia vitu ambavyo anafanya ujue hapa roho hayuko. Praise the name of the living God. Kuna mtu ataanza kufanya vituko ujue kwa hakika huyu ingawaje ameokoka, roho hayuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Listen to me. This ministration of the Holy Spirit is supposed to be for the entire church. Unfortunately, kwa sababu kuna watu walitaka kuonyesha ya kwamba ni wakubwa kuliko wengine, wakafunza ya kwamba vipawa hizi ni za watu fulani. I want to tell you that every one of us in this house is supposed to be operating in the anointing and the gifting of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kanisa tulitaka watu wakaja wanataka kuonekana. These people are special. Wahubiri ni tofauti. These people are gifted. These people are special. No, the Bible says that these gifts are for all of us. Let me tell you something. I see our time is almost over. We shall continue next day by the grace of God. Sijui saa huwa inaenda haraka namna gani. But I want you to understand that it is the why do we have this gift? Vipawa za Roho Mtakatifu zinapewa kila Mkristo kwa sababu hakuna mtu aliyetumwa kwa shamba bila jembe. These are tools of ministry. Kila mmoja aliyeokoka ameitwa katika huduma fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. And I believe on Sunday we shall be praying for people and ushering people who know they have been called into certain ministries. Kila mmoja wetu aliyeokoka, Mungu hakuwa na hana kazi ya kufanya akikuokoa. He had a target with you. And it is your gift. It is when you serve God with excellence that will take you before kings. Look at Proverbs chapter 22. I believe it's verse 29. Proverbs 22, verse 29. Methali 22, 29. What does the Bible say? 22, 29. We have a scripture like that. Proverbs 22, 29. Are we there? Proverbs 22, 29. Kuna mtu ana Biblia tumeipata? Yes. Do you see a man who excels in his work? He will stand before kings. He will not stand before unknown men. Any man, haikusema pastor, haikusema usher, haikusema cleaner, haikusema messenger, haikusema manager, ilisema every man who excels in his work. Sisi ambao tumeitwa, sisi ambao tumeokoka, maandiko inasema if you shall excel in this work of ministry, you shall stand before kings. And the way to excel ni wewe kutumia vifaa ulizopewa ili kwamba kazi yako isiwe ni madhogodhanio. Unapofanya chochote kiwe excellent. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe sana. Whenever you are serving God, you shall serve God with excellence. Kazi yote unayoifanya tunastahili kuiona ya kwamba this is excellent work. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kazi unastahili kufanya kwa huduma watu waje waulize, na huyu kwani hii alipita wapi? Amen. You are supposed to serve God with excellence. That is why you need the Holy Spirit. Let me tell you something else that will disturb some of us. Karama na vipawa za Roho Mtakatifu They are not determined by your maturity. Are we together? Kwa sababu kuna watu nimegundua wanasema, "Mimi nimeokoka tu last year. Mimi sijakomaa." I want to show you before we go home that operating in the gift of the Holy Spirit is not determined by your maturity. Amen. Sababu kuna mahali mimi naomba Mungu atutoe kama kanisa kwa misingi ambayo wengine wetu waliwekwa, ya kwamba wewe hauwezi fanya hii sababu haujakomaa. Kuna vitu zinahitaji ukomavu. But I want to tell you, operating in the gift of the Holy Spirit is not determined by your spiritual maturity. First Corinthians chapter 12. Hata tukisoma hizi tu tuende nyumbani. We shall pick on from there maybe on Friday. First Corinthians chapter 12 verse 1. First Corinthians 12 verse 1. I want us to read these scriptures. How? Concerning the spiritual gifts, brethren, I do not want you to be ignorant. Verse 2. You know that you were Gentiles carried away to these dumb idols. We shall speak about that maybe on Sunday. However, you are led. Verse 3. Therefore I make known that no one speaking by the Spirit of God calls Jesus accursed, and no one can say Jesus is Lord except by the Holy Spirit. Verse 4. There are diversities of gifts, but the same Spirit. Paul is telling the church of Corinth, kwa sababu kanisa la Korintho lilikuwa ni kanisa ambalo ilikuwa inabidi kuwekwe mikakati fulani, because the gift of the Spirit zilikuwa zinaoperate kwa kanisa ya Wakorintho in such a way ya kwamba ilikuwa inabidi Paulo awaambie sasa tuwe na order, kwa sababu watu wote wana unabii wa kutoa, watu wote wana lugha za kuongea, watu wote. In fact, that's why the Bible says Paulo alifika mahali akaandikia kanisa la Korintho akasema mambo ambayo tunatumia leo kulimit injili, na akasema ya kwamba wamama wale ambao hamuelewi kile kinasema, endeni nyumbani mkaulize bwana zenu, because the church of Corinth wanawake walikuwa wanakaa kando na wanaume. Sasa Paulo akiwa anahubiri, wanaume wanatoa unabii, wamama wanatoa unabii, kila mmoja, yaani Roho anatembea kwa kanisa mpaka anawaambia tuwe na order. But can I show you something? That the church of Corinth, 1 Corinthians chapter 3 verse 1. Look at this. 1 Corinthians. Hiyo kanisa iliyojawa na vipawa za Roho Mtakatifu. What kind of church is it? 1 Corinthians 3:1. And I, brethren, could not speak to you as spiritual people, but as carnal, as to babies in Christ. Do you see this? Wale watu ambao wanatoa unabii, wale watu ambao wanaongea kwa lugha, wale watu ambao wanafanya mambo mazito, Paulo anawaambia singewaongelesha kama watu wa kiroho, kwa sababu nyinyi bado ni watoto. Ninasoma hii ni kuambia ya kwamba hata mtoto aliyeokoka jana ako na uwezo wa kujawa na Roho Mtakatifu. Ninasema hata mtu aliyeokoka Sunday ana uwezo wa kujawa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudi hapo kwa 1 Corinthians chapter 1 and verse 7. 1 Corinthians, the same book, chapter 1 and verse 7. So that you come short in no gift. So that, rudi verse 6, tuanze hii mstari vizuri. Rudi verse 6. Even as the testimony of Christ was confirmed in you, the church, so that what? Verse 7. So that you come short in no gifts. Anaambia kanisa la Wakorintho, mambo haya yalifunuliwa kwenu ili msipungukiwe katika karama yoyote. Lakini wale watu wanaandikia mambo haya, anawaambia singewaongelesha kama watu waliokomaa, lakini kwa sababu nyinyi bado ni watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani every Is dangerous. Praise the name of the living God. This, what the Bible is telling us, ni kwamba we do not need any qualification to be filled with the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sunday night wakati Pastor Musenge alikuwa anaomba, by the word, I will speak about the word of wisdom and revelation maybe on Friday or on Sunday. But these ones that come, there are people in the house, workers in the house, leaders in the house, not filled with the Holy Spirit. And they are there. What I'm saying is, they are not supposed to be there. Bwana Yesu asifiwe sana. We are in such a position, mahali ambapo tumefika kanisa kuanza kutumikia Mungu pasipo Roho Mtakatifu. Ndio sababu korona ikiingia kanisa inaisha. Kanisa zimebomolewa na nyuki hii kwa korona hii, kwa sababu kuna watu ambao hawakuwa na mizizi ya kiroho. Walipoona hakuna mtu wa kuwatia moyo, waliposikia hakuna mtu wa kuwatembelea, they backslid and went to the world. Hapo ndio nataka Redeemed tutoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema nataka tutoke hapo kwa jina la Yesu aliye hai. In fact, Yesu alisema kuna watu Matthew chapter 7, this to the challenge us even before we go further. Matthew chapter 7 verse 22. Look at what Jesus is saying. Matthew chapter 7 and verse 22. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in your name, cast out demons in your name, and done many wonders in your name? Verse 23. Then I will declare to them, I never knew you. Depart from me, you who practice lawlessness. You workers of iniquity. That is what the Bible says in another translation. Kumaanisha ya kwamba they are workers of iniquity who can cast out demons. Sijui kama tuko pamoja kanisa. We will be getting deeper in how do I realize ya kwamba muujiza huu umetendwa na work of iniquity na muujiza huu umetendwa na mtu wa Mungu. Because that's where the problem we have in the church. Ya kwamba leo watu walio kanisani hata mhubiri akisimama hawajui mhubiri wa kweli na hawajui mhubiri wa uongo. I want to tell you as we close ya kwamba ukiwa umejawa na Roho Mtakatifu utaketi kwa mkutano hivi na mtu asimame aanze kuhubiri na usikie no, hiyo roho sio roho wa Mungu. Ndio sababu Wakristo wamejawa na mashetani, sababu amewekelewa mikono na kila mmoja, sababu mtu ameambia kiwete simama, akasimama, akasema mtumishi wa Mungu ndiye huyo, ukapeleka kichwa. Ile mapepo ilisukumwa ndani mpaka leo inakusumbua. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Jesus says there are workers of iniquity who cast out demons. There are workers of iniquity who prophesy. That is why we are given the Holy Spirit. And John akatuambia in 1 John chapter 4 verse 1, test every spirit. Tumalizie na hiyo tuende nyumbani. I must close. Hata sijaanza kuhubiri lakini tumalizie hapo. 1 John chapter 4 verse 1. 1 John 4:1. 1 John 4:1. Beloved, believe not every spirit, but try the spirits whether they are of God. Brethren, believe not every spirit, but try the spirits whether they are of God. Hauwezi kupima roho kama wewe hauna roho. Tunakubaliana ama tukubaliane? Hauwezi kupima roho ukiwa kwa mwili. Tatizo ni kwamba tuna Spirit when you are in the flesh. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hatujui ni mkutano gani tunastahili kwenda na ni mkutano gani hatustahili kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. We don't know who to listen to and who not to listen to. Yoyote ambao tunaona kwa YouTube tuna download, tunasema hii ujumbe ni kazuri. Ndani yako hakuna roho wa kusema hapana, huyo sio mtu wa Mungu. That's why tumekuwa na watu ambao nasema mimi nilisikia, ni mhubiri alisema, niliambiwa vitu ambazo ziko contrary to the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikia watu wasema mimi nilitolewa unabii, nikaambiwa nifukuze huyu mama ndiye kizuizi cha huduma yangu, nioe huyu sababu yule niliona ni upingamizi. Nilisikia, niliambiwa na nabii ile ni kipingamizi cha huduma, so nifukuze huyu nikaoa huyu sababu huyu ndiye atasimama na huduma yangu. Tusimameni tuende nyumbani. Taendelea kutoka hapa. I am praying that kanisa tutembee katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaendelea Jumatano, Ijumaa with maybe something small, and then we shall go on on Sunday in Jesus' name. Just lift up your hands to heaven na umwambie Bwana Mungu, natamani nitembee katika Roho Mtakatifu. Niinue mikono yako tu mwambie Bwana, leo Bwana natamani nitembee katika neema, katika nguvu za Roho Mtakatifu. Natamani Bwana nikuone, natamani Bwana nikujue, natamani niongozwe Bwana katika nguvu za Roho Mtakatifu siku baada ya siku Bwana. Natamani Bwana nikujue zaidi Mungu, nifunulie zaidi Bwana, nipate kukuelewa zaidi Bwana, nipate kuelewa unachotaka katika maisha yangu Bwana. Wewe nitembee katika ufunuo wa Roho Mtakatifu, nitembee katika kuongozwa na kuonywa na kurekebishwa na Roho Mtakatifu. Nitembee Bwana nikiwa ninaisikia sauti ya Roho Mtakatifu katika siku zote za maisha yangu. Oh God Almighty, that I will not walk in the flesh, but I shall walk in the Spirit. Oh that God, I will not walk in the flesh, but I will walk in the Spirit in the days of my life. In the mighty name of the Lord our God. Bwana utukuzwe, Mungu uinuliwe, na kupa sifa na utukufu Jehova, na kuamini na kuabudu Jehova, na liinua jina lako takatifu jioni ya leo. Pokea sifa, pokea utukufu, kwa maana wewe ni Mungu mwema na wewe ni Mungu mwaminifu katika maisha yetu. Father, we thank you and we praise your holy name. I feel my spirit, this sister want to give her life to Jesus, and I want us to pray with her in Jesus' mighty name. Roho zinazungumza, roho inazungumza. And maybe there is somebody else in the house who is not born again. Pengine uko hapa hata wewe pengine haujaokoka. In the mighty name of Jesus, and I want to pray that God will help you, God will guide you, that God will lead you in the way that you should go in the mighty name of Jesus Christ. Sema nami, Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu, uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakataa dhambi, ninakuomba ee Mungu unijaze na Roho Mtakatifu, aniongoze katika maisha yangu, nipate kuelewa njia za kuenenda siku zote za maisha yangu. Katika jina la Yesu naokoka na kuamini. Inua mikono juu. Baba, katika jina la Yesu, we thank you for this soul tonight, God. We thank you because you are God. Maandiko inasema hakuna awezaye kuja kwako ila aliyevutwa na nguvu zako Bwana. Mungu, dada huyu hakuna mtu angeliweza kumleta kwako ila ni kwa nguvu zako wewe mwenyewe. Sisi twasimama tu kama mashahidi tukiona ya kwamba anaondoka kutoka kwa ya kale na kuingia katika yaliyo mapya. Nasi Mungu tunampokea katika ushirika wa watakatifu, nikimwombea Bwana ya kwamba uzidi kumtia nguvu na neema yako Bwana iwe juu yake. Ya kale yameisha, dhambi zake zimesamehewa, mabaya yake yamepita, Na tazama amekuwa kiumbe kipya hapa katika jina la Yesu. Mungu wa rehema, tunakupa sifa kwa sababu hiki ni chombo chako Bwana ambacho utatumia katika ufalme huu, na jina lako Mungu litatukuzwa. Kama vile leo ninamwombea aokoke, ninakuamini ya kwamba ataombea watu wengi, ataongoza wengi kwa wokovu, maisha yake yataongoza wengi kwa wokovu. Waliomjua jana wakimuona kesho watatamani huyo Mungu wake. Namfunika na damu ya Yesu, nikiomba baraka zako zikamfuate usiku na mchana Bwana. Namwombea Bwana neema ikawe juu ya maisha yake usiku na mchana, maisha yake Bwana yabadilike, apate kuinuliwa upya na nguvu zako Mungu zikawe juu ya maisha yake. Mjaze na nguvu zako Bwana, na utukufu wote ukurudie katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Situmshangilie Yesu kwa makofi mazuri zaidi ya hayo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Tunaweza kushangilia Mungu kwa makofi mazuri zaidi ya hayo. In the name of Jesus Christ. Shout hallelujah to the Lamb of God. Amen, amen, amen. Kama kuna kitu huwa kinakuonyesha Mungu yuko kanisani, ni mtu kuokoka. Kwa sababu mtu kuokoka, hakuna mtu anaweza lazimisha mtu kuokoka. Ni Mungu peke yake awezaye kuvuta watu kwake. Tunapoona watu wanaokoka Jumatano, tunajua Mungu yuko hapa. Tunajua Mungu yuko kwa nyumba hii. Tunajua Mungu yuko hapa. Tumshangilie kwa kelele za furaha, shangwe na vigelegele kwa Yesu, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Glory to God in the highest. Tunaenda nyumbani tukiwa tunashangilia na kusherehekea Mungu jioni ya leo. Mafundisho ambayo tunazidi kupokea, uzidi kutembea katika Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaingia ndani. I wanted us to begin in the gift of revelation. In fact, hizi ndio karama nataka kufunza sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama za ufunuo. They are gifts we call the gifts of revelation. Kwa sababu kila mmoja wetu anastahili kutembea katika ufunuo. Everybody in our lives unastahili kutembea katika ufunuo, and we shall be getting into these three gifts of revelation. God bless you. I want us to give